Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
Leo jioni nitakuja kumchukua mtoto.
Actually, mtoto akihamahama shule, maendeleo yake huwa yanaathirika sana.
Kama ningekuwa ni mimi wala nisingemrudisha mtoto kwa mama yake. Kaa na mwanao, ikiwezekana hata mtoto wa ndugu yako nenda kamchukue uishi naye.
Lakini mimi nahitaji mapema, ndio maana nimekuambia, hata nimekukumbusha.
Nimekwambia najua na nakumbuka. Usiku mwema.
Halo?
Kama wewe umesusa bibie. Tena najitanua mwezio.
Are you serious on what you're saying?
Naomba tufanye mipango kwenda kumchukua yule mtoto.
Sasa hivi wewe pambana uitoe nafasi yako. Na ukiendelea kususa, utakuja kulia na shetani, kumbe mwenye hayawani.
I'm sorry to tell you this.
Who is this?
Huyu hapo ni Tandi. Tandi, huyu hapo ni Sharon, mtoto mnaishi naye pale nyumbani. Ni kazi ni wako.
Kwani hajui Kiswahili? Mbona unamwongelesha Kiswahili afu yeye anajibu vingine?
Hayo masuala mengine tutazungumza tukiwa tuko nyumbani. Tumeelewana nyinyi watu?
Tandi. We Tandi. Tandi. Nimesharudi. Na maana mshenzi amekuja kumchukua mtoto wakati mimi sipo. Tena bila kunipa taarifa.
Lilian. Mbona uko hapa?
Nahitaji kuongea na wewe.
Umefanya vyema sana kuja tuongee ili nikuweke wazi hali ilivyokuwa na kwa sababu gani.
Sijaja kuongelea hayo mambo Jordan. Nahitaji unisaidie kwenye mambo yangu ya kazi. Ila kama utakuwa uko busy naweza nikaenda kumtafuta mtu mwingine, maana naona unaweza ukawa busy na familia.
Hapana Lilian, usiseme hivyo. Japo kama umekuja kuzungumza swala la kazi, lakini ni vyema pia tukaizungumzia hili jambo, ni muhimu sana.
Hapana Jordan, sio muhimu na siko tayari kuongelea hilo. Kwa kama unaweza kunisaidia sawa, ila kama haiwezekani naweza nikaenda kutafuta mtu mwingine.
Usijali. Ngoja basi niwashe chumba cha kulala watoto alafu uje nielekeze hiyo kazi. Nyi. Ndio.
Auntie.
Shikamoo.
Tandi na Sharon. Sasa hiki ndio kitakuwa chumba chenu cha kulala. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kuhusu kujua nani atalala chini nani atalala juu, hiyo mtapanga nyinyi wenyewe. Na hizo ndo meza zenu za kusomea hizo. Sawa sawa. Haya mabegi yenu haya naenda kuiweka pale kabatini. Sawa sawa. Alafu niko nje hapo naongea na Lilian. Lilian.
Yes.
Kwa masaa ambayo umeondoka kwangu imekuwa kama mwaka mzima. Lakini baada ya kukuona nimepata nguvu upya kabisa.
Jordan, mtu achane na hayo mambo. Si nimeshaongea na wewe kwenye simu. Nakuja nataka unisaidie kwenye kazi. Sasa hayo mambo mengine yametokea wapi? Hem, tuache hayo mambo mengine tu concentrate kwenye kazi.
Unajua Lilian, kuna muda mwingine akili huenda likizo na moyo kutawala hisia. Binadamu hushindwa kujizuia.
Basi fanya hivi. Rudisha akili yako kwenye utawala wa mwili. Tuweze kufanya mambo mengine ya msingi.
Hebu lete nione project kama naweza kukusaidia.
Ni project ambayo unafanya kila siku, ni project write up.
Sasa mimi kila ninavyojaribu kufanya, kila nikimpelekea bosi, bosi ananirudisha. Sijajua nakosea wapi exactly, yani.
Zile za mwanzo nilizokuwa nakufanyia mpaka ukapata sifa ukaajiriwa, unazikumbuka? Ule ulikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Lakini nashangaa sijui katokeaje ukaanza kujiamini.
Tusifike huko basi, eh? Hizo document ni hizi. Na zinaelezea huo mradi wote.
Unajua shida ya nyinyi mkishajua kuongea hichi Kiingereza chenu hiki cha kuongea ongea hichi, naona kama kila kitu kufanya ni rahisi. Hapana, kila kitu kinafanya kwa kanuni zake.
Mbona unajishaua sana lakini? Yaani imekuwa too much. Au basi nikamtafuta mtu mwingine anisaidie.
Hapana, leta nikusaidie, maana siku zote usipendi wewe uharibikiwe.
Itawezekana?
Si ndio nathibitia Lilian.
Meza hii nitakuwa naitumia mimi na usiweke kitu chako mpaka uniulize kwanza.
What's wrong with you?
Kama matusi yako mwenyewe hapa utaki usitaki, utaongea tu Kiswahili.
I don't want to fight you, Tandi. Why are you so rude?
Kama kwenda, kama kurudi, utajua wewe. Kwanza hapa kwa babangu. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu bila kuniuliza kwanza. Nimekwambia usiweke kwanza mpaka uniulize. Mbona unakuwa hivyo?
Why are you so terrible? Why are you doing this? Una nini wewe? Mbona mkorofi?
Aha, kumbe ndio unajua Kiswahili. Sio unachojifanya mzungu tu gani? Haya, weka. Weka basi.
Why don't you want to be nice to others? Why are you doing this? Why are you so rude? Don't make me angry.
Na ukirudia tu hicho Kiingereza chako utakuwa ukai hapa.
Lilian, mpaka sasa nishajua ni wapi ulipokuwa nakosea. Sasa hii kesho itakuwa iko tayari.
Nitafurahi sana.
Ndio.
Don't touch me like that. I don't want to fight you.
Hujakoma tu kuongea hicho Kiingereza chako basi.
Mpaka nasikia unapiga makelele. Mnagombania nini? Kwa nini mnagombana?
She started it. Ask her why.
Wewe Tandi, kwa nini kuna mambo ya ajabu lakini? Eh? Haya, hebu niambieni ugomvi ni nini? Maana ndio kwanza nimefika hapa.
Sisi tulikuwa tugombani baba, tulikuwa tunacheza tu.
Wewe, wanafunzi sina watu wadogo kwamba tujui maana michezo, si ndivyo mpaka watu wanguvea. Nakuuliza wewe Tandi.
Kwani unadanganya na uone hata aibu? Eh? Mambo ya maugomvi na mangumi unaletaje humu ndani?
Alafu Sharon na Tandi, kwa nini mnashindwa kuwa marafiki mpaka mnagombana? Kwa nini?
She started it. I was putting my things on the table and she threw them away. Then started fight me.
Yeye ndo kaanza kunitukana Kiingereza, mimi nikakasirika.
Acha uongo.
Nyie watu, haya nifuateni. Nawaita njooni huku. Hebo? Haya. Wewe Tandi, hebu kaa karibu na mwenzako hapo. Kaa karibu na mwenzako. Na sitaki kuona mkinuniana hapa. Alafu nyinyi watoto mnatakiwa mtambue kitu kimoja. Kuanzia leo mtakuwa mnaishi katika nyumba hii na chumba hicho ambacho nimeonyesha hapo. Sasa kama wewe Tandi una tabia ya ugomvi, uiache mara moja katika nyumba hii. Na wewe Sharon pia, umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Yes, uncle.
Alafu mwanangu Sharon, unapokuwa katika mazingira ya nyumbani, hebu jitahidi kuzungumza Kiswahili, mwenzako akuelewe pia.
Sawa.
Sio yes no, yes no, no. Zungumza lugha ya taifa mwenzako akuelewe.
Au mnajisikia vizuri kugombana? Eh? Tandi, Sharon ni mtoto wa babako mkubwa, yani ni dadako kabisa. Utasikia raha wewe siku ukienda kwao akakufanyia kama wewe. Utajisikiaje?
Tajisikia vibaya.
Ehe, sasa mnatakiwa kupendana na muheshimiane pia. Sawa? And you Sharon, speak Swahili when you want to communicate with your sister. Speak Swahili until she has an ability to use it. Okay? Sasa nataka hivi, kuanzia sasa hivi mpendane, kila mtu amwache mwenzake awe huru na kitu anachotaka kukifanya. Na mjaribu kuwa marafiki, sawa? Kwa hiyo sasa ukianza sijui nini, Kama hakuelewi, Tandi, mwenzako anapoongea kitu na hujamuelewa, jaribu kumuuliza, sawa? Ndio njia pekee ya wewe kujifunza. Tunaelewana? And I want you guys to try to be friendly to each other, okay?
Hivi nyinyi hamwezi kuzungumza Kiswahili. Nimetoka kumwambia nini huyu? Mpaka le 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 le.
Jordan, hauwezi ukafanya hivyo, yani huwezi kuwalea hivyo. Hao watu wametoka kwenye sehemu mbili tofauti. Otherwise nendeni mkaendelee na mambo yenu mengine ya kupanga nguo. Jordan, hauwezi ukawalea hivyo, eh? Huyu mwingine alikuwa na malezi yake na yule mwingine ametoka kwenye malezi tofauti na mwenzake. Kwa hiyo lazima uelekeze namna ya kucommunicate.
Yaani Lilian, kwa kweli sikutegemea kabisa kukutana na hali kama hii. Sikutegemea kabisa yani.
Pole, utaweza kweli?
Inabidi niweze, sina namna kwa sababu brother ameshaondoka.
Ya, lakini pia nafikiria ni wazo zuri la kumchukua Tandi kuishi naye, maana angeendelea kuishi na mama yake. Sipati picha Tandi angekuwa ni msichana wa namna gani.
Yaani wewe acha tu. Yaani kukuparamia paramia wanawake hawa mjini hao. Hatari sana.
Ngoja mimi nikakusaidia kuandaa chakula wakati huu unamalizia kazi yangu.
Nitashukuru sana ukifanya hivyo Lilian.
Usijali.
Mtoto eleweki bwana, kila saa tu ugomvi ugomvi.
Jamani, mbona hii nyumba baada ya muda mfupi tu imekuwa kama gengeni? Sidhani kama nitaweza kuishi na watoto ambao wametoka kwenye background tofauti. Huyu mtoto anaonyesha kabisa amemkopi mama yake. Acha nikuache Jordan, lakini kwa hali niliyoiona humu ndani, hao watoto ukiwaacha peke yao utakuta wameumizana.
Nitajaribu kusema nao kila wakati, pengine itafika muda watanielewa tu.
Sio rahisi hivyo.
Sasa nitafanyaje Lilian? Nitafanyaje wakati msaada mkubwa kwa nategemea kutoka kwako? Hivi Lilian, kwa nini tusikae tukaongea masuala yakaisha? Unajua mimi kama binadamu nishagundua ni wapi nilipokukosea wewe. Sasa unapokaa kimya bila kuzungumza, mimi nazidi kuumia Lilian.
Jordan, hem tusicomplicate mambo. Tuyache hivyo hivyo. Mimi kesho asubuhi ni mapema nitapitia hiyo kazi. Naomba uniwekee kwenye flash disk. Naomba nikutakie jioni njema.
Na wewe pia.